Endelea hivyo hivyo. Si ushaamua bana? Endelea hivyo hivyo.
Lakini kaka, mi mtu mzima sasa naweza nika make decision yangu mwenyewe, sio kila saa unanipangia.
Koko mtu mzima.
Kwani utanioa wewe?
Mimi unanijibu hivyo? Mimi unanijibu hivyo?
Mafia. Kuna nini huku? Eh? Inakuwaje Mafia? Mbona huzuni huzuni huku? Sasa Mafia, sasa mimi leo nimekuja nataka nikwambie mambo. Si unajua bwana mimi ni ule msee bwana.
Oh mwanangu usinkoroge. Yaani hapa ndipo mimi siko sawa kabisa.
Huyu si ndio unaibanga naye huyu, nishamjua.
Oa tulia wewe. Oa na hii nywele zako kama mizizi ya migomba mwanangu, tulia, nitakuvuruga sasa hivi mwanangu. Tulia.
Afadhali nywele zangu hizi kali za mganga, lakini si hivi, mwangalie vipi.
Oa mwanangu wewe, sasa hivi nimevurugwa.
Sikiza, mimi nimekuja na uondo, nimekuja na dili ya nguvu Mafia.
Dili ya nguvu nini mwanangu, anankoroga huyu.
Anakukoroga na nini?
Unakikumbuka kile kiomboe ile siku pale nyuma pale.
Ah, kile toke kafanyizia pale rafiki yangu.
Oh mwanangu nakuja nikikuta hapo na Sister Du hapo katikati mwanangu. Alafu Sister Du huyu anamtetea ule omboi mwanangu.
Yaani ina maana umemkuta na yeye.
Alafu mimi ndo kila kitu naleta pale nyumbani, alafu cheki huyu. Kamwachia ule mdogo wangu kila kitu. Yeye ndo afanye, alafu yeye yenda zake kukitembeza.
Wewe fanya hivi, wewe achana naye huyu. Lakini wewe naye msikize mdogo wako, msikize mkubwa wako. Sawa eh? Unanielewa? Msikize mkubwa wako anachosema.
Oh, huyu asikii mwanangu sasa hivi cheki. Mimi sasa hivi mimi na yeye. Yaani
Alafu cheki kaka. Leo nimekuja na dili ya nguvu. Unaona venye nimedunga hivi?
kwanza cheki nenda ndani.
Unaona venye nimedunga hivi?
Ngoja basi wewe nenda ndani. Mambo yetu tutakusikiza. Nenda ndani huko.
Kaibeni huko mke huko huko, angalie.
Nenda. Oh, vipi kwani?
Kaka, mbona mtukutu?
Mwacha aende huko.
Sasa kaka, sasa mimi nimekuja na dili ya nguvu. Unaona nini? Unaona ile duka inakuanga pale karibu na Timothy. Kaa chini basi nikueleze ile rafiki yangu.
Oh, mwanangu mimi siwezi kaa, wewe nielezee uende babu.
Sasa leo nataka saa 9 za usiku tuvamie pale. Unaona?
Oh, mwanangu mimi siko sawa leo.
Sasa wewe vipi bwana? Alafu sasa vipi kuhusu ile maneno yetu?
Wewe piga Oe, usinkoroge mwanangu. Ushaleta dili au? Wataka nini tena?
Sasa ndio hiyo nataka tuende tupige, at least tupate kila mtu apate mchicha wake tuondoke.
Sawa, ushaleta dili.
Tuondoke.
Hapa si ndo mezani, ushaleta kitu kiko mezani, tushatupangilia.
Lakini usinizengue kama siku ile mwanangu.
Siwezi kuzingua mwanangu.
Unajua bado nakudai.
Sawa, wewe nenda mwanangu.
Tenga yangu mwanangu hujanipea.
Ule dogo ashanipandisha bangi zangu zishapanda hadi kichwani sasa hivi.
Haina noma rafiki yangu.
Wewe sepa mwanangu.
Sawa. Sawa, lakini u make sure hiyo mataimu.
Poa. Poa, haina noma.
Ah, sawa. Wacha mimi niishie mwanangu.
Poa poa.
Poa. Eh, lakini usipige mdogo wako. Sawa eh?
Mwanangu mimi nataka kupita.
Nitambua eh? Sio mzima eh? Unaibia sio mzima simu eh? Information yake yote. Hawa CCTV zote zenye ziko Bamburi lazima niziangalie.
Bosi.
Kijana, safi brother,
Habari yako man? Uko fiti kabisa yani.
naona uko vizuri ya. Kuna nini sasa?
Kumbe unakaa hizi area hizi hapa.
Hapa Sky hapa kwangu na Shinyali kule ni vile hapa hivi nilikuwa nimechukua goti kodi kidogo rent kidogo inaleta shida kidogo, imebaki nimetembelea upangaji wangu kidogo.
Okay.
Alafu nimetoka pale Yoshua kidogo nimepigwa nikanyang'anywa vitu zangu. Nimejaribu kupigia hata wewe simu upatikani. Vipi hizo gari zangu nimesikia upatikani kwa simu na nashangaa nikikuona.
Bosi, yani hata nilikuwa sasa nataka kwenda kuomba simu ndo nikupigie kwa sababu hata mimi hapo mtaa wakati hapo nilipita hapo, yani nilipatwa na msiba mkubwa wa bosi wangu. Yani nilipatwa na vijana wakanishambulia wakanipokonya simu niliyokuwa nayo. Ile nguo yangu ile hata tukanunua Dar es Salaam. Ile hata nikakwambia kuna nguo nimepata bosi, nitumie pesa ninunue. Ile I never give up ile.
Nakumbuka ile ya Harmonize
Ile nikainunua hata nikakutumia kwenye WhatsApp.
WhatsApp niliona ile picha.
Ile nilinunua pesa ghali ile hata ukanitumia. Lakini sasa ikaenda pia hiyo nguo, viatu vyangu navyo hivyo hivyo vikaenda.
Wewe bana, gari zangu iko wapi bana?
Gari yako bosi, kusema ule kweli iko garage bado. Kwa sababu angalia, mimi nilikuwa hiyo siku nijipange vizuri ili niweze nikaichukua garage. Lakini nikapatwa na Matatizo hapo katikati.
Ndio.
Ni kukatokezea vijana wakanini wajua ile siku nilikuwa nimeenda mishemishe zangu changanya, nilikuwa nimeenda kutafuta kidogo, si unajua tena wanaume lazima tutafute warembo.
Pole pole. Okay.
Sasa kibahati mbaya
Nauliza gari langu, warembo ni kwa wako, gari langu ilienda wapi gari langu?
Habari zenu?
Salama salama. Mbona kama kaka nakujua hivi?
Hata mimi nakufahamu vizuri sana. Sasa rafiki yangu, unajua nimekuwa nikikutafuta ili niweze kukuona hadi mimi nikashangaa nitakupata vipi. Unaona? Pole sana kwa ile jambo ilitokea siku ile.
Lakini mimi bro cheki, mimi cheki, wewe kwanza ustahili kuwa hapa wewe. Kwanza wewe wewe ningeenda naweza kwenda kukuripoti wewe.
Sikiza, ndio maana ni hapana, naomba tu unisamehe.
Wewe ulikuwa kati ya wale watu ambao walinivamia wewe.
Rafiki yangu, naomba unisamehe. Mimi wacha nimekuwa nikikutafuta sana nikuletee hii ripoti.
Hawa ndo majambazi hawa.
Nimekukosa. Sasa nisikilize. Samahani boss. Ule kijana ambaye alikupora ile nguo yako ya Never Give Up na akakupora simu, najua mahali anaishi. Nafahamu kabisa mahali anaishi.
Niletee picha yake, niletee picha yake.
Mimi angalia, mimi nataka ile nguo.
Niletee picha yake.
Jambo la kwanza ile nguo bosi wangu alinitumia pesa nikainunua hiyo nguo hiyo.
Niletee picha yake. Nitumie kwenye WhatsApp. Nitumie.
Maana nimekuwa nikikutafuta sana ili niweze kukupeleka kwa ule kijana ambaye aliweza kukuibia.
Je, ile siku mngeniua? Mngeniua?
Nimekuja nikakuomba msamaha mwanzo. Unaona?
Samahani, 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 samahani,
Naomba tushirikiane.
Ah, bosi cheki, huyu sio kuomba msamaha huyu.
samahani, samahani.
Huyu kwanza sasa hivi tunafaa tumpeleke nini huyu?
Nyi watu wazima, watu wazima,
Tumpeleke ndani huyu jamaa.
Nisikilizeni.
watu wasikilizana.
Hili jambo ni la kusuluhisha na unaona?
We, gari langu liko wapi?
Ndio nimekwambia boss, gari lako liko garage. Unaona? Nilipofika huko ndo nikapata na mkasa. Ndo huyu akiwa ni mmoja wao huyu wa wale watu ambao walininyang'anya nguo, kuchanganyana na viatu vyangu, yani walinichanganya kila, yani walichukua kila kitu hao watu.
Sikatai.
Wale watu mimi sitaki kusikiza mambo ya watu.
Boss, hata ufunguo wenyewe mimi sijui uko wapi.
Tusikilize kaka.
Nataka gari langu
Walichukua hata
Kaka
liko wapi?
mfunguo wa gari.
nielewe.
Gari langu liko wapi?
Sikiliza.
Nataka gari, wale watu mimi siwajui.
Niko ni mpango niweze kufanya ili muweze kumpata ule kijana.
Gari niliwapatia hao.
Unaona?
Bosi, kuhusu gari tutaongea.
Niliwapatia hao gari langu.
Kuhusu gari tuta
Samahani kaka, pole kidogo.
Nashukuru sana bosi wangu.
Pole pole.
Nashukuru.
Tumepata tukisikizana, huyu bwana amecheza na pesa zangu. Gari langu, nahitaji gari langu. Wale bwana
Bosi wangu, naomba na mimi uweze kunisikiliza kidogo. Huyu bwana si makosa yake. Huyu bwana kuna kijana ambaye hata mimi alikuwa amenikoroga, sielewi alikuwa ameniwekea dawa kwenye pombe, si, maana tulienda kwa hoteli na yeye.
wakora, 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 wakora.
Unaona? Tulienda kwa hoteli na yeye akaniambia nipige pap, apige pap. Unaona? Mimi nikapiga pap, yeye akapiga pap. Unaona? Sasa hapo hivyo wakati akanichukua akaniambia ati sijui kuna kijana amempatia pesa ili aweze kumuonyesha mahali ambapo area fulani. Mimi sikuelewa hiyo.
Huyu kijana
Akaniambia twende kwa huyo kijana ili tuweze kumpora. Unaona?
huyu amenikula mafuta, huyu amenikula mafuta sana huyu amenikula mafuta sana.
Ndipo mimi nilipofika pale, hapana.
Kijana amenikula mafuta.
Mafuta gani bosi tena? Mafuta gani tena? Mimi nilipokuwa ama unataka kunifuta kazi? Unataka kunifuta?
Kazi kufuta mimi angalia, wewe jifute kazi, jifute kazi wewe mwenyewe.
Kama ni kunifuta mimi niko sawa, niko sawa, mimi niende kampuni nyingine.
Sikiza bosi wangu.
Si usikize bosi.
Nisikilize.
Mimi kwani mimi naweza kukuzengua bosi?
Usimlaumu huyu.
Ah, bana.
Anacheza na pesa zangu.
Aliibiwa. Alifanya kuibiwa. Unaona? Aliibiwa simu na akaibiwa pesa na akaibiwa na t-shirt. T-shirt moja ya gold ambayo hiyo t-shirt inatoka na shilingi 30,000. Kwa hiyo mimi niko na mpango naweza fanya ili muweze kumpata ule kijana. Unaona?
Ndio.
Sijui kama mmenielewa.
Hiyo ni sawa. Mimi angalia, mimi chenye nataka ni nguo yangu tu.
Ndio.
Kakangu yani cheki mimi hata unaona sasa hivi venye nimekuona, nilikuwa nataka tayari tuzianzishe sasa hivi.
Sasa
Kama nikupeleka ndani tumpeleke huyo jamaa. Maana mimi cheki siwezi kukubali mimi.
Hapana. Mwezi mimi nitawapeleka.
Siwezi kukubali nguo yangu ambayo nilinunua kwa pesa.
Nitumie yule kijana, nitumie yule kijana kwenye WhatsApp, nitumie kwenye WhatsApp picha ya yule kijana.
Mimi nitawapeleka rafiki yangu.
Ah, sasa kwenye WhatsApp huyu tunaenda naye paka huko huko akatuonyeshi huko kwao.
Haya sasa nataka mali.
Mara hiyo hiyo. Itabidi tuende huko bro.
Nitawapeleka, niko tayari. Niko tayari kuwapeleka rafiki yangu.
Nataka mali.
Usifanye ile siku ukajifanya unajifanya uko mwema alafu ukaenda kunigeukia kule njiani. Sawa?
Alikuwa amenikoroga, ameniwekea paka madawa rafiki yangu.
Huyu jamaa mimi simwamini. Usimwamini huyu jamaa.
Ndio maana mimi nimewaambia, nimekuja kwako nikanyenyekea ili niwaeleze mtu ambaye aliwaibia, mimi namfahamu tena vizuri sana.
Unamfahamu, unamfahamu, unamfahamu.
Namfahamu vizuri sana.
Hebu nipeleke kwa huyo mtu nimuone kijana.
Lakini we tena umjua vizuri tena sana, umjua vizuri huyu jamaa. Huyu jamaa alinitendea wewe bosi. Bosi huyu jamaa usimchukulie easy huyu.
Twende tumuone yule.
Sikiliza kaka, nimekuja polepole taratibu ili niweze kukueleza kwa upole. Unaona? Ule kijana ambaye alikuibia si mimi.
Lakini we kaka, mimi sikuamini kabisa wewe. Kama wewe venye ulinishika, mlinishika mkani bwaga mkanigonga kila kitu.
Hao vijana unawajua?
Huyu hawa jamaa nawajua vizuri sana. Huyu jamaa namjua vizuri sana.
Wewe twendeni mara moja, twendeni mara moja.
Sikiza bosi wangu, mimi usema ukweli, huyo kijana alinipeleka kwenye hoteli.
Twende mara
Unaona? Akanipatia pap, nikapiga pap, yeye akapiga pap. Unaona?
Hakuna cha papa.
Sasa sielewi kama aliniwekea kitu kwenye hiyo pap.
twendeni mambo yenyu ya papa, twendeni mara moja. Unamfahamu yule?
Wewe unasema tuende, anaweza kuwa mwenzako yuko hapo mbele aenda akatushike watu kwenye kila kitu hapa sasa hivi.
Hapana.
Bosi,
Wewe umjue huyu.
Sikilizeni, mimi naenda nawaonyesha tu mahali huyo kijana anaishi.
bosi, napiga simu moja hapa. Huyu anishindi huyu. Anishinde na hela huyu.
Naenda kuonyesha.
Anishinde huyu.
Ah, ni sawa. Ni sawa, lakini sasa ujue tujipange.
Anishinde huyu.
Huyu jamaa mimi simwamini.
Huyu anishinde.
Wajua huyu ni kama Judas tu. Huyu ni
Huyu
Hapana kaka,
kama
anishinde.
nielewe, nisikilize
Judas tu.
Anishinde.
ninachokwambia.
Wewe usiona amegeuza rangi ya kondoo hapa. Amegeuza.
Twendeni, twendeni niwaonyeshe.
Maskini huyu anishinde bwana.
Hakushindi. Haya twende, lakini wewe ndio utatangulia,
Maskini anishinde.
Twendeni niwaonyeshe. Mimi naenda mimi
utakuwa mbele.
Wewe
sina
Haya twende.
twende twende.
maneno na nyinyi. Mimi hata huyo kijana, yani pia mimi ni kama pia mimi aliniwekea tu kitu kwa kichwa changu, nimekorogeka.
Mimi chenye nataka ni nguo yangu, ni nguo yangu tu, ni nguo yangu.
Twende twende.
Ah, ni apite mbele, ni apite mbele. Wewe mimi sikai huko mbele.
Wewe twende.
Niwaambie mimi nitawapeleka tu.
Wewe chunga, chunga sija akaanza akatugeuka huyu jamaa. Nakwambia.
Niwaambie tu mimi nawapeleka tu.
Mimi simwamini huyu jamaa. Mimi simwamini.
Mimi niwaambie mimi nawapeleka. Hata bahati mzuri tumekutana na mzee wa mtaa.
Kuna nini?
Baba, jambo sana mzee.
Sasa kijana, kuna shida gani?
Hao ni mara ni
Usinung'unike, usinung'unike. Ujue cheki wewe ulifanya ubaya sana wewe.
Ngoje kidogo, ngoje kwa mambo ya kukita kitu wakati unajieleza sitaki mpaka. Ongea ukiwa true kabisa. Ehe.
Ongea ukweli, ongea ukweli, acha kusita sita.
Kwanza ngojeni, nilikuwa nahesabu mihela hapa. Itabidi niifiche fiche kwa sababu pengine mmempelekea mwizi sielewi. Ehe, kuna nini hapa? Huyu kijana namjua.
Kaka. Kaka.
Kaka ana nini?
Kusema kweli mzee.
Ehe.
Ule kijana mwenye huwa tunatembea na yeye
Ana nini?
amekuja kanidanganya.
Na nini?
Tuibie huyu.
Ai!
Mimi nikaenda kukutana na huyu.
Ehe.
Amesema nataka kunipeleka police station.
Ni sawa kama alikuwa anakudanganya, wewe wizi hujui.
Huyu ni mwizi huyu, huyu ni mwizi huyu.
Ule ndo ananifundisha.
Mzee wa mtaa, huyu ni mwizi huyu jamaa. Mimi namjua huyu. Mimi namjua venye alimnifanyia huu mtaa wewe itabidi unilipe ile shati yangu.
Ule mwingine si mimi.
Ah, mimi sitaki kujua boss.
Sasa kitu ambacho tutafanya ni hivi.
Mimi sitaki kujua, mimi nakwambia.
Mimi nataka mali yangu. Mimi nataka mali yangu.
Kitu ambapo tutafanya tu wewe na hivi. Wewe ndio uliibiwa.
Mimi ndo niliibiwa.
Na
Nataka shati yangu. Nataka shati yangu ile never give up, mimi naitaka mwenye sawa.
Twende kisheria kidogo.
ndio tuende kisheria.
Twende.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa hapo.
Twende kisheria kidogo.
Anapaswa huyu kwanza apate discipline saa hii. Ehe.
Hata wewe ni mwizi huyu pia.
Pia huyo.
Mimi ni mwizi boss. Mbona boss tena unaniruka?
Oh, wewe ndio li
Alinipia gari langu.
Boss mbona unaniruka sana?
hata huyu pia. Kaa chini hapa. Kaa chini.
Sasa boss unaona sasa unaanza kufanya nini tena?
Niwafunge kamba ama niwaache tuelewane?
Boss nakuuliza unataka kufanya nini tena?
Eh?
Hawa malizana nao.
Nini? Ndio baba.
Sasa hawa wamenipia mali yangu nyingi sana. Huyu alienda na gari langu Kongo, amerudi na gari kwa garage.
Ndio boss. Huyu Kongo. Kongo iko mahali pakubwa, kuna Kongo, Zaire. Kongo ya wapi?
Ya Zaire, Zaire, Zaire.
Nilikwambia tu hii kesi tumalize.
Huyu
Sasa boss mbona unakosa kunielewa boss?
Huyu
mimi kabla sijachukua mkondo wangu wa kiume, malizie, alafu niende kwa huyu.
Boss mbona unakosa kunielewa? Ehe.
hana adabu.
Ndio ni kwa gari huyu.
Hana adabu.
Na wala akili si akili yake.
Mdosi anaongea na anaongea na amenipotezea vitu zangu.
Kabisa.
Nataka uchukue hii sheria.
Nitachukua hatua. Huyu naye akafanya nini?
Huyu ako na wezi wenye ni waliniibia.
Mimi
Anawajua.
Wote wawili.
Anawajua huyu.
Sasa kajifanya huyu ni mjanja kumliko mwingine.
Ni marafiki.
Ni kweli ama ni uongo boss? Hebu amka. Ni kweli ama uongo?
Ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo mzee wa mtaa, ngoja kidogo nikuelezee.
Amka juu. Amka juu. Amuka juu kabla sijachukua fimbo nikaanza kutandika.
Sasa ngoja ngoja.
Mimi ndo mwanasheria ndo kusema. Amka juu, rudi chini, amka juu, rudi chini, amka juu, rudi chini. Mara moja mimi nikisema nimesema. Amka juu, rudi chini. Sijakwambia chura chura, amka juu.
Sasa bosi, hizi ni nini sasa?
Ehe.
Sasa hizi ni nini bosi?
Halafu ikawaje?
Hawa wanajua, atakwambia ongea na
Lala chini.
Sasa bosi, cheki bosi, bosi mbona unatembea unatembea hivi?
Lala chini. Lala chini. Lala chini.
Basi basi basi.
Lala chini. Pole. Lala chini. Tena nakupatia pole ya nini? Lala chini. Lala chini.
Kidogo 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 bosi.
Lala chini.
Bosi, eleweka kama bosi.
Ni kweli. Ni kweli. Ehe. Eleza shida yako.
Mimi ule kijana kama vile tu jinsi unamjua, huyu ni mjeuri sana na ni mwizi. Hata juzi ameenda kuiba gari ya wenyewe injini, ameiba injini ya Probox.
Kijana mgani huyo? Kijana mgani huyo?
Ule kijana natembeaga na yeye
Oh, Amso. Ehe.
ameniambia
Ehe.
alipoibia huyu, mimi sijui alikuwa ameniwekea kitu kwa chai ama ni kwa pombe.
Ehe.
Mimi nilikuwa hata sielewi, akaniambia twende tuibie huyu.
Oh, kwa hivyo ulikuwa kwa baa ama kwa kilabu?
Sijui hata mimi nilipatikana tu,
Maana kuna baa na kilabu na mangwe. Kwa hivyo ulikuwa kwa baa, kwa kilabu ama kwa mangwe?
ilikuwa kwa pub.
Kwa pabu kuna chai. Siku hizi mnauziwa mpaka chai baada ya pombe.
Ile pombe ingine na kanga kama rangi.
Sasa hii dawa uliwekewa wapi? Unapokuwa ni mrongo kabisa wewe. Ehe, na wewe eleza.
Sasa kitu cha kufanya hapa mzee wa mtaa, mimi naona kuniharas kumharasi huyu si vizuri. Unaona? Wewe tupeleke moja kwa moja kwa huyo mtu ambaye alituibia. Mimi unaona mimi nachukuliwa hatua na huyo jamaa anataka, unaona sisi tunaharasiwa sote.
Wewe nyamaza kwanza.
Na mimi sina kosa.
Uliendaje boss?
bosi. Huyu ndio namuona saa hii, wiki mbili simuoni, hapatikani kwa simu.
Si nimekwambia wewe, nimekwambia simu yangu mimi.
Hawa watu ngoja, hawa watu nilipelekewa ripoti zao.
Ni wezi, ni wezi.
Hawa watu wako watano. Mmoja ambapo anamtajia unamjua, nishapelekwa ripoti zake mpaka nimechoka. Sasa hii ni kutandika watu waseme ukweli. Ni sawa?
Mimi nawapeleka, mimi nawapeleka.
Discipline. Wapatie discipline.
Tafadhali bosi,
Najua penye yako. Najua.
Unajua?
kisheria
Kwa hivyo unanipeleka ama unampeleka bosi wenu?
Nawapeleka wote.
bosi, kisheria tuwezi watandike, tukiwatandika mali yangu itapotea, kwa sababu itakuwa kesi ingine.
Wote umpate.
Tuende nao watuonyeshe wale watu, ndio tushike wale.
Ehe, basi. Na tukikosa watu, malipo yako hapa duniani, si mbinguni. Enukeni juu mara moja. Fanya hivi mikono yenu nyote. Fanya hivi mkono, usipige saluti. Usipige saluti. Shika kichwa. Tembea. Haraka haraka. Sije nikaanza kutandika hapa. Bosi, tukikosa nafasi yako, watajua juu. Hawa tembea haraka haraka. Wewe, rudi nyuma. Harakisha.
Mimi nawapeleka tu penye yako.
Sasa wewe ndio umesababisha yote. Wewe ndio umesababisha.
Mimi nilikwambia.
Ah, twende huko, umesababisha wewe.
Usilie kabla haujamakinika.
Wewe ndio umesababisha bana.
Nataka umakinike ndio ulie vizuri eh? Umenielewa? Harakisha. Na wewe ambao uko mbele una makosa makubwa sana, unalizwa na nini? Na kabla hujatandikwa uongo.
Ule kijana na
Mimi nachotaka ni shati yangu. Mimi hata naona mimi
Boss,
Tembea, tembea, tembea,
naharasiwa tu bure. Mimi nataka shati yangu wewe.
watembee ama
twende, twende, waonyeshe.
Mimi nataka shati yangu.
sitwendeni. Wewe shika huyo, kamata mpaka nitawashika, nimewajua wote tu. Nimekopa mkwao. Ndio.
Unawafahamu hawa vijana wote, unawafahamu vizuri
Hawa vijana nimepelekewa ripoti zao na wafahamu vizuri sana.
Si mnaona amekimbia mwenyewe. Si mnaona amekimbia
Sasa
Tena amekimbia, tukiona mbaya ni nani?
yenyewe.
nimefahamu hilo.
Umefahamu eh?
Sasa shirikiana na huyu bwana eh?
Ehe. Ndio.
Tufanye hivi,
Angusha kwanza mikono chini.
fanya hivi, weka hiyo kwa mfuko.
Ndio.
Nakupa siku 3, chunguza kila kitu.
Ndio. Ndio.
Namba yangu unanipigia simu. Namba nimekupa siku ngapi?
Hakuna shida. Namba siku 3 peke yake.
3.
Nitafanya hiyo kazi.
Nasikia raha sana.
Wewe kijana,
Mimi sina makosa. Si mnaona?
wewe nimejionea huna makosa yoyote. Isipokuwa makosa ni mkimbizi ambaye amekimbia na wale ambapo hatujawapata.
Umeelewa? Kaa na bosi vizuri na upelelezi pia, ikiwa na chance ukipata wale vijana mahali wamekaa, wewe njoo pale nyumbani nimalizie na hii kesi kabisa, nimalizie mbali kabisa.
Mimi nitakuja ripoti mzee wa mtaa.
Ni sawa?
Mimi nitakuja kuripoti.
Na kama itakuwa so hivyo, utaniripotia hao vijana, nitajua mko pamoja, unajifanya wewe ni kama dalali, lakini wakati ukikosea tu kidogo tayari nikukamata bro.
Dalali, dalali huyu. Huyu dalali.
Nasikia kijana mdogo,
Sawa.
Broka mkubwa.
nikikukamata nitakutandika.
Sawa, nishakuelewa mzee wa mtaa.
Umenielewa? Umenifahamu?
Eh, nishakuelewa boss.
Yamekuingia kwa akili?
Eh, ndio.
Amesikia.
Amesikia?
Eh, broka mkubwa huyo ashasikia.
Umeridhika? Sasa wewe broka, wewe kaa hapa kwenye nchi yangu kwa uzuri, usikange hii area ukijipangusa na mafuta ya uto, kumbe wewe unapikiwa na mafuta ya nazi.
Sawa.
Ni sawa?